Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibihi al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wattuqa wal wafa. Wa ba'd. Tuko katika silsila ya kueleza matukio ambayo yamefungamana na dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokea mwanzo wa kutumilizwa kwake na dawa yake na zile marahil ambazo alizipitia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona mateso yamezidi kwa masahaba, kuadhibiwa kwa wale wanyonge wasiokuwa na watu wa kuwahami, bali hata kuuawa baadhi yao, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri ya watu kama hawa kugura kuenda sehemu ambayo wataweza kufanya mambo yao na kufanya ibada yao wakiwa katika amani na uhuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, mpaka mwisho wa aya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza masahaba wagure na wakamuuliza, ila aina ya Rasulullah, tuelekee upande gani? Kwa sababu dini imekuja ni geni na upinzani mkubwa uliopatikana ni kwa kusemwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nendeni Habasha, kwa sababu hapo Habasha kuna mfalme ambaye hadhulumiwi yoyote akiwa yuko katika ufalme wake, ambao ni An-Najashi. Wakati huo wakatoka Waislamu pote la kwanza waliotangulia kwenda Habasha, tuambiwa alikuwa ni Sayyidina Uthman ibn Affan na mkewe As-Sayyida Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na Abu Hudhaifa na mkewe, na Zubair ibn al-Awam, Mus'ab ibn Umair na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhum. Kisha baada ya hapo wakafuatana masahaba kugura, tuambiwa idadi yao takriban walikuwa ni zaidi ya watu 80. Makureshi baada ya kufikiwa na habari kama hizi, wakatumana kwa Najashi watu wawili kwenda kuwarudisha Waislamu walotaka hifadhi kwake, ambao walimtuma Abdullah ibn Abi Rabi'a na Amr ibn al-As. Siku hiyo alikuwa bado hajasilimu, na wakawapa na zawadi nyingi tofauti ili wakampe Najashi zawadi kama hizo kumlainisha moyo wake, iwe ni rahisi kuwasikiliza matakwa yao. Na hawa walipofika wakatumia uhodari, wakampata mmoja kati ya viongozi mawaziri wa Najashi, na wakazungumza naye liliwapeleka, pamoja na kuongeza yasokuwepo, na zaidi wakampa na baadhi ya zile zawadi walizokwenda nazo ili awatilie nguvu kwa mfalme lile lao litimie. Na wakaagana kukutana siku ya pili mbele ya mfalme. Na walipofika kwa mfalme Najashi wakamweleza yaliyowafikisha katika ardhi yake, na wakampea na zile zawadi ambazo walikuja nazo ili kumpa. Lakini An-Najashi ni kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu, pamoja na kuwa si Muislamu siku ile, akataka kuwasikiliza na masahaba watakayoyasema kuhusu kwenda kwao Habasha. Akataka waletwe mahali kama pale, wakaletwa, na akawauliza kilichowaleta kitu gani.
Ikawa mzungumzaji wa masahaba ni Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Akaanza kueleza kumwambia Najashi, ayuha almalik, kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu tuko katika ujahili, hatufahamu mambo kwa namna yanavyotakikana. Asema tulikuwa ni majahili, naabudu al-asnam, tulikiabudu masanamu, wa naakulu al-maita, na tulikuwa tukila mfu, wa naqta'u al-arham, na likuwa tukiwakata jamaa zetu kwa sababu ndogo kabisa, wa nusiu aljiwar, na tulikuwa tukiishi na majirani kwa hali mbovu, wa nati alfawahish, na tukifanya machafu mbalimbali. Fabatha Allahu ilaina rasulan minna, tulikuwa katika hali kama hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatutumania mtumi anayetokamana na sisi wenyewe. Naarifu hasabahu, twamjua cheo chake, wa nasabahu, na nasaba yake, wa sidqahu, na ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake. Fadaana, akatulingania sisi, an na'budu Allaha wahdahu wala nushrika bihi shay'a, tumwabudu Allah peke yake na tusimshirikishe na chochote katika ibada. Wa nakhla amma kunna alayhi nahnu wa abauna, na tuvue yale yote tuliokuwa nayo sisi na wazazi wetu, min ibadati al-awthani, kuabudu masanamu na yale mengineo tuliotangulia kuyataja. Kisha akawa yatuamrisha bisidqi alhadith, kuzungumza yalokuwa ya ukweli, tusiwe ni wenye kuzungumza propaganda kwa sababu ya kuokoa tunayohitaji sisi wenyewe. Wasilatil arham, na kuunga vizazi tusikatane. Watarkil fawahish, na kuacha mengineo machafu yasofaa katika jamii. Baada ya kuhisabu yote haya, mwisho asema tukamfuata sisi, fattabanahu, tukawa ni wenye kumfuata. Sema tulipokuwa katika hali kama hiyo, hawa jamaa zetu wakawa ni wenye kutufanyia uadui sisi, na wanatafuta kila mbinu ya kutuzuia sisi kufanya ibada zetu, wataka kuturudisha kule kule tulipokuwa katika mfumo wa kunyanyasana. Ayakula alqawiyu minna dhaif, mwenye nguvu kumnyanyasa mnyonge miongoni mwetu. Asema ilipokuwa hali imefikia hapo, tukakosa amani na utulivu, hatuna tena wasaa wa kufanya ibada zetu kwa namna inavyotakikana, tukaona tutoke tuwachie wenyewe miji yao, tutafute sehemu ambayo tutafanya ibada zetu na tutaishi kwa makini na usalama. Hicho ndicho kilichotuleta katika utawala wako. An-Najashi akataka kujua zaidi mengineyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, na akawaambia masahaba kuwa wamsomee chochote katika mafundisho yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mbinguni. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ambaye alikuwa ndiye mutakalimu wao akamsomea Najashi aya za kwanza kwanza ziliopo katika suratu Maryam. An-Najashi akawa ni mwenye kuhuzunika na akalia, tuambiwa amelia mpaka ndevu zake zikaroa matozi. Kisha baada ya hapo asema, kwa hakika yale alokuja nayo Isa ibn Maryam na haya ambayo amekuja nayo huyu mtumi wenu, la yakhruju min mishkatin wahida, haya yanatoka katika jauhari moja. Kisha akawageukia wale Makureshi wawili, Abdullah ibn Abi Rabia na Amr ibn al-As, akawaambia, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, Siwezi kuwapa hawa watu muende nao, hata leo mtanipa mlima wa dhahabu. Na akawaregeshea zile zawadi zao waliokuja nazo, akawaamuru masahaba waishi katika ardhi yake wakiwa wako katika amani. Tuambiwa hawa Makureshi wawili hawakutosheka, bali walikwenda kutafuta mbinu nyingine ambayo wataitumia ili akubali matakwa yao. Kwa hiyo wakashauriana baina yao na wakapanga mengine yasiyokuwa ya kweli ili kumtia chuki yule mfalme dhidi ya Waislamu mpaka asiwakubali wale kuishi katika ardhi yake. Kwa hiyo walikwenda zao, kesho yake wakaja tena wakamwambia, ayuha almalik, innahum la yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan la yurdik, hawa Waislamu wanazungumza kuhusu Nabii Allah Isa alayhi salam maneno yasiyokuridhisha. Innahum la yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan adhima, hawa wanamzungumzia Nabii Allah Isa maneno mabaya sana. An-Najashi akatumana waletwe ili awaulize kitu gani wanachokizungumza kumhusu Sayyiduna Isa alayhi salam. Walipoitwa masahaba, walipokuja akawauliza, ehe, kitu gani mnachosema? Dini yenu inazungumza nini kumhusu Isa ibn Maryam? Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu akasema, twasema kumhusu Nabii Allah Isa lile ambalo limekuja katika Qur'ani yetu alotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Qur'ani kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam huwa Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake aliyemtuma kwa binadamu kuja kuwafundisha yaliyokuwa mazuri na kuwatoa katika mabaya yasofaa. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam albatul, na pia ni kalima yake Mwenyezi Mungu aliyoipeleka kwa nana Maryam, kwa sababu Sayyidina Isa alayhi salam amezaliwa kupitia mama bila ya baba. Kwa hiyo Najashi akawa ni mwenye kuridhika na jawabu la Waislamu kwa sababu ndiyo lile lile ambalo yeye alifahamu katika dini yake aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye alikuwa ni mnasara aliyokuwa ni mukhlis katika imani yake, ni mmoja katika wafuasi wa Sayyidina Isa alayhi salam. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum.